Uhali gani msikilizaji, popote pale ulipo, karibu katika mfululizo wa kipindi chetu cha Safari ya Binti, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi, majira yakiwa ni haya haya ya saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibu sana. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinaendelea kukupa nafasi ewe msikilizaji kuweza kupata elimu zaidi kuhusiana na maisha halisi ya binti pamoja na kufahamu masuala mazima yanayoijenga jamii ama yanayolenga jamii na kuweza kumsaidia binti. Nikukumbushe tu msikilizaji, katika kipindi kilichopita ulipata nafasi ya kupiga simu na kuuliza maswali kwa wataalam moja kwa moja, lakini pia ulipata nafasi ya kuweza kutuma arafa ama ujumbe mfupi wa maneno. Hivyo kutokana na lengo letu kubwa la kuweza kumfanya msikilizaji na kumhakikishia kwamba msikilizaji anapata elimu ya kutosha, leo hii nitakuwa na mtaalamu wa afya akijibu yale maswali yote ambayo yaliweza kutumwa na wadau wetu, na ni wasaha mzuri sasa wa kuweza kurejelea zile jumbe za maswali zilizoendelea kutumwa hata baada ya kipindi kile ambacho kilishapita. Basi anayekuongozea Safari ya Binti kwa leo, langu jina ni Steven Mulaki, nikiwezeshwa vyema na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao hawa ni wataalamu wazuri wa masuala yanayomhusu binti na ndo wahisani na waandaaji wa kipindi hiki. Karibu sana, na baada ya mapumziko mafupi nitarejea kwa ajili ya kuanza moja kwa moja na mtaalamu. Usibanduke. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Nam, tumerejea tena na nikukumbushe msikilizaji, kipindi hewani ni Safari ya Binti na nipo na mtaalamu wa afya. Ana mengi sana ya kutujuza, lakini awali ya yote nikukaribishe sana mtaalamu wetu, na pengine uweze kumjuza msikilizaji jina lako pamoja na kituo ambacho unatoa huduma.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Magdalena Macha, natokea katika jiji la Arusha, ni mtaalamu wa afya katika kituo cha afya Ngarenaro.
Naam, mtaalamu wa afya sasa Bi Magdalena Macha, wiki iliyopita tumeona kwamba tumepokea maswali mengi kutoka kwa wadau mbalimbali na wasikilizaji wa kipindi cha Safari ya Binti, na tunatamani wote waweze kupata majibu ili ikiwezekana tuwaondoe kabisa ukakasi katika baadhi ya mambo. Sasa miongoni mwa maswali ambayo pia yalihojiwa na wasikilizaji pamoja na wadau ni pamoja na hili ambalo walisema ni kwa nini baadhi ya mabinti hawapati hedhi na baadhi yao wanakuwa wakipata mara mbili katika mwezi mmoja. Hii kitaalamu imekaaje Bi Magdalena Macha?
Jibu moja kwa moja ni kwamba wasichana wengine wanaweza kuona hedhi mara mbili kwa mwezi. Hiyo sio kwamba ni kwamba wanaona mara mbili, hapana. Tunasema ni ile hali ya mzunguko na maumbile ya msichana husika, kwa sababu kwamba wengine wanapata mzunguko kwa muda mfupi, wengine muda mrefu. Kwa hiyo kuna wanaoona baada ya siku 21 na wengine siku 28 na wengine siku 35. Kwa hiyo moja kwa moja yule anayeona siku 21 yeye anaweza akaona kwamba anarudia mara mbili, lakini hapana. Ni kwamba msichana anaweza akaona hedhi aidha mwishoni mwa mwezi unaoishia ukaingia mwezi unaofuata. Alafu hapo hapo akihesabu tena wiki 3 ataona anarudia kwenye mwezi ule ule husika, lakini kumbe sivyo. Ni kwamba akihesabu moja kwa moja siku 21 zinaisha, mzunguko wake tena unaanza.
Okay, na wameuliza pia vipi kwa wale mabinti ambao hawaoni hedhi inakuwaje?
Wameuliza kwamba kuna mabinti hawaoni hedhi. Hii ni habari ya maumbile tu. Ni habari ya maumbile kwamba wengine wanakuwa mapema, wanapevuka mapema na wengine wanachelewa kupevuka.
Na hii moja kwa moja inasababishwa pia saa nyingine na mazingira mabinti wanamoishi na lishe wanazopata.
Naam, asante sana mtaalam. Swali lingine ambalo wadau na wasikilizaji wamehoji ni kwamba je, mgumba anaona siku zake ama anaingia katika hedhi?
Ndiyo, anaona. Mgumba anaona hedhi kwa sababu yumkini ni kwamba tu yeye hawezi kupata watoto kwa sababu ya labda amepata, tuseme sisi kwa lugha ya Kiingereza tunasema congenital abnormalities. Labda amepata tu itilafu wakati labda yeye moja kwa moja kutoka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo anaweza ukakuta kwamba yani vijiyai vyake zile ovum hazipevuki, lakini mji wa mimba huko, mji wa mimba ambao unasubiria kitakachorutubishwa moja kwa moja kila mwezi unajiandaa kusubiri kitakachorutubishwa, lakini hakipo. Kwa hiyo ule ukuta lazima tu utabomoka na kutoka kama hedhi. Lakini pia sio hivyo tu, unakuta mwingine ana kitu kinachoitwa imperforated vagina. Yaani maumbile yake ya kike pia unakuta tokea kuzaliwa kwake, ndio hiyo tunasema pia saa nyingine ni congenital, hayajatengenezwa inavyotakiwa, kwamba lile tundu basi la kupitisha ile damu unakuta haipo. Ni mpaka wakati mwingine basi apelekwe kwa daktari kuweza kusaidiwa na ile hali iweze kutoka. Kwa hiyo unakuta ule mji unabomoka, ule ukuta wa ule mji wa uzazi unabomoka, lakini ile damu haitoki nje, lakini ipo. Yai linapevuka kweli na mji unajiandaa, lakini damu haifanyeje? Haitoki. Kwa hiyo pia tumekuwa tukiona watu wa namna hiyo na wanahudumiwa na wanakaa sawa. Lakini wengine pia unakuta mji unajiandaa, lakini alishapata maambukizi ya bakteria kwenye via vyake vya uzazi. Kwa hiyo unakuta ile mirija aidha iliziba au alipata shida kwenye tunasema infection au maambukizi kwenye mfuko, yale makokwa ya mayai. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja yai labda alipevuki kwa sababu tayari kutakuwa kuna shida kule, au kuna uvimbe, au kwenye mrija kuna shida, lakini mji utajiandaa tu kusubiri kitakachorutubishwa. Kwa hiyo ikifika mwisho wa siku hakuna, kama mzunguko wa kawaida kwa mwanamke, itafika tu ataona hedhi. Ule ukuta utabomoka na flow, ule kumwagika kwa damu kutatokea. Damu itatoka kawaida.
Naam, nitarejea kwako Bi Magdalena kwa ajili ya kuendelea kudadavua na kutujibia maswali ya wafuatiliaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Safari ya Binti. Na msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo hii tupo na mtaalamu wa afya Bi Magdalena Macha akijibu maswali yale yote tuliyoyapokea kwa wiki nzima kutoka kwako wewe msikilizaji. Endelea kusalia nasi. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Naam, asante kwa kuendelea kubaki nasi katika kipindi hiki cha Safari ya Binti. Kwako mtaalam sasa, kuna swali jingine hapa linalohoji kwa nini binti anapoingia katika siku zake ama anapokuwa katika hedhi anakuwa na hisia za mapenzi. Karibu Nesi.
Hii moja kwa moja tunasema ni kwa sababu ya vichochea vya mwili, yani hormones ndio inasababisha hali hiyo, kwamba kuna wasichana wengine au mabinti wengine au mama wengine wanaweza kupata hali hiyo na wasipate. Kwa nini? Moja kwa moja tunajua pale mama anapokuwa kwenye ovulation, yai linapopevuka, ni wakati mama anakuwa katika kipindi cha unyevunyevu, inaitwa ni wet period.
Kwa hiyo wakati huo hormones au vile vichochea vinakuwa juu, hasa zile za kupevusha mayai ambazo ni estrogen. Kwa hiyo moja kwa moja mama huyu atapata zile hisia za kuwa karibu, au binti atapata zile hisia kwa sababu anakuwa na ile hali ya utelezi ya kutamani kuwa na mpenzi. Kwa hiyo kinachosababisha ni vichochea tu vya mwili, hormones zinapokuwa juu. Na ile wet period ikipita, kwa sababu hiyo wet period inakwenda moja kwa moja hata mpaka anapokuwa kwenye hedhi. Ni dhahiri kwamba mabinti au akina mama hawezi kupinga akiwa kwenye hedhi, hata anapojisafisha ile hali ya hedhi anasikia hali fulani kama utelezi. Anapata utelezi fulani. Kwa hiyo hiyo bado ni wet period. Kwa hiyo mpaka atakapomaliza ndio hiyo hali, anapokuwa mkavu sasa, hiyo hali inakuwa imepita.
Na mshtuko umekuwa ni miongoni mwa sababu zinazoweza kumfanya binti aingie katika siku zake bila yeye kutarajia. Msikilizaji anahoji ni kwa nini haswa mshtuko unaweza kufanya binti akarudia kuingia katika siku zake, ama ni sababu zipi zinapelekea hali hiyo, mtaalamu?
Hii sio hedhi. Kwanza hatuiti hedhi. Pale anapopata mshtuko, amemaliza hedhi alafu akapata mshtuko ikarudi tena. Hii tunasema ni withdrawal blood au withdrawal syndrome. Ni kwa sababu amepata hofu, na hofu moja kwa moja ni inatokana na kwenye ubongo. Yaani ni more psychological. Ile ni amepata kitu ambacho ni saikolojia kimemshtua. Kwa hiyo inapotokea hivyo tayari zile hormones zinakuwa disturbed. Yaani zinakuwa zinatikiswa kule. Na moja kwa moja hasa ile hypothalamus ambayo ndo inamwaga zile hormones, kwa Kiingereza tunasema zina release estrogen na progesterone. Kwa hiyo unakuta zinafanyaje, zinapata mtikisiko kiasi fulani. Kwa hiyo ule mshtuko ndo unasababisha basi anaona ile withdrawal blood, ambapo haiwezi kwenda mostly ni kama tu siku moja mbili. Hiyo sasa hatuiti ni hedhi. Na huyo mtu anayepata mshtuko hawezi kuniambia ameona sijui siku 4 3 kuendelea huko, hapana. Ile withdrawal inatokea tu pap. Anaweza hata kaona tu siku hii leo basi kesho asione tena. Kwa hiyo hiyo tunasema ni withdrawal na sio hedhi.
Na pengine binti ama mwanamke anapopatwa na mshtuko, sasa ni kwa nini anaathirika zaidi katika eneo hilo la hedhi na kumpelekea kupata hiyo wanayosema withdraw, ama ambayo umetueleza nesi ama mtaalamu kwamba hiyo si hedhi bali ni withdraw?
Ya, ni kwa sababu sasa ya maumbile ya mwanamke, na moja kwa moja tunajua ile inahusika sana na mambo ya utengenezaji wa zile nini vichochea vile. Ndio maana nimekuambia moja kwa moja pale kinachotokea, kwa sababu ni psychological, kinakwenda kwenye brain, na inapotokea pale kwenye ubongo, basi mtikisiko unapotokea kwenye hiyo hypothalamus moja kwa moja inapokwenda kwa mwanamke ni ile inaenda kusumbua katika ile sehemu ya ule mji, tuseme mji wa mimba tena, labda ulikuwa umeanza ulishabomoka, ule ukuta ulishabomoka, alafu tena unajiandaa tena kwa wakati mwingine tena uweze kutoka. Kwa hiyo lazima pale kuna ule mtikisiko lazima unatokea. Anapata shaking ya hormones.
Swali lingine pengine mtaalamu ambalo limeweza kutufikia ni lile swali ambalo linaulizwa na wadau wetu ni je, vyakula vyenye mafuta pamoja na sukari ni kweli kwamba vinasababisha maumivu wakati wa hedhi?
Kwa kweli hii sijapata uhakika wake, yani kwamba sijawahi kuisikia wala kuisoma kwamba vyakula vinasababisha. Hapana. Tunapojua sukari inafanya uyeyushaji wa damu. Kwa hiyo binti au mama akipenda akiwa akila labda vitu vya sukari sana au sukari akapenda kulamba sukari au anakula sukari wakati wa hedhi, ile tunajua sukari inayeyusha damu. Kwa hiyo anaweza akapata overflow ya nini? Ya menses, damu inakuwa nyingi. Lakini sio kwamba atapata maumivu wala vyakula vya mafuta, hapana. Kwa sababu tujue tu kwamba sana pia habari ya vyakula ni mmeng'enyo wake unakwenda kwanza kwenye tumbo la chakula, alafu ndipo uweze sasa kuwa absorbed kwenye vile virutubisho viweze kuwa absorbed kwenye system za mwili. Kwa hiyo kwa kusema hapa vyakula vinasababisha, hapana.
Na pengine labda nesi, kwa ushauri juu ya sukari Kwa kina mama hasa wanapokuwa katika hedhi ni upi haswa?
Mara nyingi tunawashauri pia wakati ukiwa kwenye hedhi basi usipende kula sukari kwa wingi, kwa sababu sukari ina tabia pia ya kufanya kuyeyusha. Yaani inafanya damu ile inakuwa haigandi sana, inakuwa inatoka.
Bi Magdalena, kuna watu wanasema wanapatwa maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, na miongoni mwao ni wasikilizaji ambao wameweza kutuma pia maswali yao na wamehoji sababu kubwa haswa ya maumivu hayo wakati wa hedhi ni ipi, mtaalam?
Linauma kwa sababu wakati ule wa hedhi tunajua ule ukuta wa mji wa mimba umebomoka. Kwa hiyo moja kwa moja kuna normal mechanism, kuna hali ambayo ni ya kawaida kabisa sisi wanawake au kina mama wameumbiwa kwenye mji wa mimba kwamba ule mji wa mimba wenyewe unajiendesha damu iweze kutoka kiasi gani, ni kwa wingi au kwa kidogo. Sasa kuna mishipa ya damu kule. Kinachotokea pale kunakuwa kuna kubana na kuachia kwa misuli na mishipa ya damu. Kwa hiyo ile misuli inavyobana kuhakikisha kwamba zile blood vessels haziachii damu kwa wingi, ndipo mama pale anapopata zile spasm, uterine spasms, anapopata maumivu makali. Na wakati mwingine ikiachia anakuambia sasa hivi nasikia limetulia. Kwa hiyo kuna wale mabinti au wanawake wengine basi pale constriction inapotokea au kubana kwa ile misuli inabana ile mishipa ya damu sana na haiachii kwa wakati, basi ndio wanapopata maumivu makali. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo unakuta ni normal mechanism ambayo ipo tu kwenye mji wa mimba kuhakikisha kwamba damu inatoka kwa kiwango gani. Ndio maana unakuta mabinti au wanawake wengine wanatokwa damu nyingi na hapati maumivu, au atapata tu damu kiasi ya kawaida hapati maumivu, lakini mwingine anapata damu ni kidogo lakini maumivu ni makali. Hii inatokana na kubana na kuachia kwa mishipa ya damu iliyopo kwenye mji wa mimba.
Na msikilizaji, naamini unaendelea kupata ufumbuzi wa maswali yaliyokuwa yanakutatiza. Kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo tupo na mtaalamu wa afya Bi Macha akijibu maswali ya wadau wetu. Mimi ni Steven Mulaki. Sasa tuendelee na Bi Macha. Tukiendelea sasa kupunguza maswali ya wadau wetu, kuna maswali ama kuna swali hapa ambalo linahoji ni dawa gani ya asili ambayo anaweza kuitumia mtu ili kuweza kupunguza maumivu wakati wa hedhi.
Kiukweli kwa habari ya tiba mbadala hapa, habari ya tiba asilia, mimi sina utaalamu nayo. Mimi nina utaalamu tu sana kwa habari ya tiba hii ya mambo ya afya ambayo pia ndo nimejifunza. Lakini tiba mbadala, kama ni msikilizaji atapenda kupata tiba mbadala, labda aulize sana kwa hawa wanaohusika na tiba za asili. Yeah. Kwa habari ya tiba ya asili kwa kweli sina utaalamu nayo.
Bi Macha, umezungumzia kwa habari ya hizo tiba asilia ama tiba za asili. Sasa tukirejelea kwa tiba za kitabibu, ni zipi ambazo unaweza kumfahamisha msikilizaji wetu huenda akazitumia ili aweze kupunguza maumivu ama aweze kuondoa yale maumivu wakati anapokuwa katika hali ile ya hedhi?
Kwenye tiba yetu ya kitaalam, ya kitabibu, anapopata labda maumivu wakati wa hedhi, kuna hizi painkillers, dawa za kutuliza maumivu wakati akiwa kwenye hedhi. Kwa mfano, anaweza akatumia Hyoscine ambayo ni Buscopan, anaweza akatumia Ibuprofen, anaweza akapata paracetamol. Pia kuna dawa zinazoitwa Meftospasm. Hizi zinasaidia kufanya kulainisha ule mji wa mimba na kufanya hata ile constriction ya zile muscles ziweze kuwa ni, yani ile spasm iweze kupungua, na wakati huo aweze kuona hedhi kwa utulivu bila kupata maumivu.
Umetutajia dawa kama 4 ama 5 hivi. Sasa binti anapopatwa na maumivu, dawa hizi yampasa ama inafaa yeye akatumia tu kwa maana ya kwenda dukani ama duka la dawa akanunua tu, ama pia anapaswa kuonana na mtaalamu wa afya kwa ajili ya kuweza kupata ushauri wa kitaalamu zaidi namna ya kufanya matumizi ya dawa hizi?
Ya, inategemea kwa sababu kuna wengine wanapata maumivu makali Wengine ni kabla hata anajua sasa naenda kwenye dalili ya kuanza kuona hedhi. Kuna wengine tunawashauri labda kama maumivu ni makali sana, anaweza akatumia dawa hizo za maumivu kabla hajaona hedhi. Maana mwingine anakuambia mimi siku moja kabla napata maumivu makali, au siku mbili najua sasa naelekea kwenye hedhi, napata maumivu ambayo hata kama ni mwanafunzi anashindwa hata kuhudhuria darasa. Kwa hiyo lazima tu huyo atumie, amuone mtaalamu wa afya ili aweze kutumia dawa za nini, za maumivu. Lakini kuna mwingine maumivu sio makali, ambapo tu unamwambia tu anaweza tu akapumzika na yanaweza kuvumilika. Yaani sio maumivu yale ambayo mtu mpaka aweze kumeza dawa. Kwa sababu unakuta sasa ni ile constriction, kwa hiyo unakuta saa nyingine inakuja na kuachia. Kwa hiyo anaweza tu akavumilia, lakini kuna maumivu kweli hayavumiliki. Ni lazima tu ameze dawa za maumivu. Ni vema kama maumivu yake yanakuwa ni mara kwa mara, anaweza akamuona mtaalamu wa afya, lakini pia hata kwenye maduka ya dawa, dawa hizo zinafahamika pia sana. Lakini ni vema tu amuone mtaalamu wa afya ili aweze kupata dawa sahihi. Maana pia anaweza kwenda kwenye duka la dawa akakuta anayeuza duka la dawa sio mtaalamu wa kujua ni dawa gani nimpe. Akampa labda akampa kama dawa hii inaitwa Diclopa. Sawa, ni painkiller itatuliza, ni antipain itatuliza maumivu, lakini sana tunapenda apate zile ambazo zinaenda kuact direct kwenye uterus, kwani kwenye mji wa mimba kwa wakati ule.
Naam, kuna msikilizaji wetu hapa anahoji ni sababu gani zinafanya baadhi ya wasichana kuona siku zao kwa muda mrefu, na amejitolea pia mfano kama yeye anasema kwamba anaona siku zake kwa siku 10 kila mwezi. Kwako mtaalamu, hii imekaaje?
Hii tu ni kwa sababu ya maumbile ya mtu fulani au ya binti fulani, na wengine kuona pia hedhi labda nyingi au kwa muda mrefu inategemea pia anafanya shughuli gani. Kazi ngumu pia saa nyingine zinasababisha mama akapata au binti akapata kuona hedhi kwa muda mrefu na kwa wingi. Kwa hiyo pia tunashauri wakati binti au mama anapokuwa kwenye hedhi apunguze pia zile shughuli ambazo ni ngumu. Mwingine unakuta anafanya kazi ya kubeba vitu vizito. Kwa hiyo unakuta pia ule mji wa mimba unazidiwa nguvu wakati ule wa kumwagika zile damu, ambapo inatakiwa tu ile flow iende kwa wakati. Kwa hiyo na unakuta anaweza kuona muda mrefu kwa sababu pia ya zile shughuli anazofanya. Na watu wengine ni maumbile yao tu, tokea amekuwa kipindi cha kukua, mwingine anakuambia mimi tokea nimekua naonaga siku 7 8 kuendelea. Kwa hiyo unakuta tu ni moja kwa moja ni maumbile yake.
Asante sana Bi Macha, tukiwa tunaelekea ukingoni, wewe ni mtaalamu wa afya, una ushauri gani mkubwa kwa mabinti ama kwa binti ambaye pia amekuwa akikumbana na baadhi ya changamoto hasa katika kipengele hiki cha hedhi?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kwa habari hapa ya masuala ya hedhi tumeongea mengi, lakini pia ningependa kuwashauri pale mabinti wanapopata hali ngumu katika hali zao za hedhi, ni bora kama wako ni shuleni au vyuoni waonane na wataalamu wa afya ili kuweza kupata huduma stahiki, na bila kukaa tu hosteli au bwenini ukiwa unagugumia maumivu. Saa nyingine inaweza kupelekea, kwa sababu maumivu yanaweza kuwa makali mpaka mwingine anapoteza fahamu. Ni kweli anapoteza fahamu kwa sababu ya maumivu haya. Kwa hiyo ni bora unatoa taarifa ili uweze kuhudumiwa kwa wakati. Na kama una swali lolote au una mashaka yoyote kwa habari ya hedhi yako, ni bora pia ufike ukamwona mtaalamu wa afya ili aweze kukuondolea mashaka kwa habari ya mzunguko wako wa hedhi.
Mwisho kabisa, Bi Macha, jamii, walezi pamoja na wazazi, upi ushauri wako mkubwa kwao ikizingatiwa kwamba wao ndo wanaoishi na binti ambaye anahitaji pia kusaidiwa katika masuala mazima ya kuweza kujistiri hasa wakati wa hedhi?
Ya, asante. Tuseme nyumbani tuna washauri wazazi waweze kuwa karibu na mabinti. Pia aweze kutoa maelekezo na ushauri kwa mabinti zao na kuwaelewa wakati ule wanapokuwa kwenye hedhi, kwa sababu unaweza kukuta binti anakuwa kwenye ni kipindi anakaribia kwenye hedhi, anakuwa na kunakuwa na mabadiliko fulani, tabia fulani, au mwingine anakuwa kwenye hedhi anapata maumivu. Saa nyingine hata mzazi akimpa labda ni kazi Ya kufanya nyumbani anashindwa, lakini mzazi au mlezi anaweza kuona kwamba ni kiburi au anakataa, kumbe wakati huo wewe unamtesa, anasikia maumivu makali. Na ule tunawashauri pia wazazi wapunguze hali ya ukali, wawe karibu na mabinti, maana saa nyingine anaweza kumwambia wewe unadeka tu. Kwa hiyo hata binti saa nyingine anamwangalia mzazi au mlezi, mama sioni sababu ya kumwambia hali hii, anisikilizi. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja atapeleka maelezo yake au hisia zake kwa mtu tofauti, aidha wa jirani au mtu mwingine tofauti, ambapo basi inaleta shida kwa saa nyingine kwa binti hata kufikia au kuhitimisha ndoto zake alizokuwa anahitaji. Na pia tu wazazi au walezi wasikilize katika kuwapatia mahitaji yale wakati akiwa kwenye hedhi, kama vile pads, vitambaa, ili aweze kujisitiri na kumwelekeza namna ya kujitunza wakati akiwa kwenye hedhi. Hali kadhalika na walezi wale labda matrons wa shuleni. Saa nyingine matron anaona mwanafunzi ana hali hiyo, basi tu kwa vile ni mwanafunzi anafikiri labda anakimbia kipindi, hapendi kwenda darasani. Japo unakuta saa nyingine kweli nao ni kina mama, lakini unakuta mwanafunzi mpaka anazidiwa, wenzake wanambeba. Maana tumekuwa mashuleni na tumesoma, mpaka abebwe na itafutwe machela watu wambebe. Sasa ndio wanaona kweli amezidiwa. Mwalimu akiuliza alikupa taarifa? Ndio. Ulimsaidiaje? Ah, mimi niliona tu ni kitu cha kawaida, si unajua tena hawa wanafunzi. Lakini tunawashauri pia mamatrons wawasikilize mabinti, kwa sababu wanakutana kweli na hali ngumu.
Na msikilizaji, kwa takribani dakika 30 tumekuwa pamoja katika kipindi cha Safari ya Binti, na kumbuka studioni nilikuwa naye Bi Magdalena Macha ambaye yeye ni mtaalamu wa afya anayefanya huduma yake jijini Arusha, na leo ametujibia maswali yaliyoweza kuulizwa na wasikilizaji wetu pamoja na wadau wetu wanaofuatilia kipindi cha Safari ya Binti. Na ikumbukwe pia msikilizaji, nawe waweza kushiriki nasi katika Safari ya Binti kwa kutuandikia kupitia barua pepe info@glami.or.tz ama kupitia nambari ya simu 0734293544, 0734293544. Na majibu ya maswali yako utaendelea kuyapata hapa hapa katika mfululizo wa kipindi chetu cha Safari ya Binti. Basi nasi tusafiri pamoja na binti ili kuhakikisha anatimiza malengo yake. Cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki ili uendelee kupata majibu ya maswali ambayo huenda yanakutatiza. Kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao wao ndo wahisani na waandaaji wa kipindi hiki, nikushukuru sana wewe msikilizaji kwa kutenga muda wako na kuweza kupata elimu hii tunayoisogeza karibu nawe, na nikusihi usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu alasiri. Langu jina ni Steven Mulaki, baki salama. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.